Kwanza kabisa, kabla ya nini ambacho kimetokea, imekuathiri vipi hali hii kwa juma zima hili?
Mambo yaliyotokea hayakuwa mazuri kwa sababu watu waliacha shughuli zao za maendeleo wakaenda kushiriki katika mambo ya maandamano, na unaposhiriki kwenye mambo ya maandamano, maana yake hakuna kitu unachoingiza, maana hiyo unapoteza. Kama ni kwenda kufanya biashara, toka biashara zimesimamishwa. Kama kuna shughuli zingine tulikuwa tunashiriki kwa ajili ya maendeleo, kwa kweli imetuathiri. Na kisaikolojia pia watu walichanganyikiwa kwa kweli, waliumia kwa sababu watu walikuwa wanaumia, hawajui hatima yao iko wapi, kwa sababu waliona kama ni watu ambao wametengwa. Lakini tunamshukuru Mungu, at least wamekuja wakatutia moyo kwa asilimia kadhaa, hatuwezi tukasema kwa asilimia 100.
Nimeona malalamiko yenu makubwa yamekuwa hasa yakijielekeza kwenye maeneo yenu kusalia huko, lakini pia miongoni mwa malalamiko ni kwamba hamjaona mpaka sasa hivi daftari la kuboresha huduma nzima ya kupiga kura kwa tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Haya yakoje?
Jana kutokana na hiyo tume iliyomwakilisha rais kuja Ngorongoro ikiongozwa na Waziri Lukuvi, alikuwa pamoja na Kabudi mkuu wa mkoa na viongozi wengine, kwa kweli walikuja wakatupa ahadi, na hata Watanzania wenyewe ni mashahidi, walimwamrisha na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Ngorongoro kwamba aandae daftari kwa ajili ya kuanza suala la kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa maana hiyo, kwa at least kidogo tunaona kwamba kuna uhueni, wametusikiliza kwa asilimia ndogo, kwa sababu kilichosababisha yote akatokea, japo mengine tulikuwa tunayavumilia kwa muda mrefu, ni kwa sababu kutoshirikishwa katika uchaguzi utakaofanyika. Sasa walipokuja wametuahidi, lakini japo bado hatujaanza kuona matunda ya ahadi zao, tutashuhudia pale tutakapoanza sasa moja kwa moja kushiriki katika hilo tukio kwanza la kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura.
Na sababu kubwa ambayo ilikuwa inazungumzwa ni nini? Kwa nini hamkushirikishwa? Kwa nini hamkupewa nafasi hiyo tangu awali kama zoezi ambavyo linataka?
Kwa sababu ya muda nisirejee historia ya nyuma kutokana na huu mgogoro wa Ngorongoro, kwa sababu hujaanzia leo. Sisi tumezaliwa tukaikuta na wazee wetu walikuwepo na wakafariki, babu zetu walikuwepo, mgogoro ulikuwepo. Ili swala kitu kilichosababisha ni kwamba kutokana sasa na kuanza kwa hili swala la uhamisho wa hiari ili labda kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanaonekana kwamba walikuwa wanajitolea kuhama, wengine walikuwa wanashawishiwa kwa namna wao wanavyojua wenyewe. Sasa walipoondoka kwa hili, wakasema mbinu pekee wao wakaona kwamba mbinu pekee itakayowafanya wananchi waweze kuhama pale ndani ya mamlaka hifadhi ya Ngorongoro ni kuwawekea vikwazo. Sasa unapowekewa vikwazo, maana yake upate huduma za kijamii, maana yake hamna madawa, madawa kasitishwa mahospitalini, zahanati, shule za msingi kuna na za sekondari. Kitokea labda kuna shida kwenye majengo kuletea, hupati tena kibali cha kuingiza matirio. Kwa hiyo huduma za kijamii zikasitishwa. Maana yake kusitishwa, maana yake nyie ni haramu kuwepo, kwa tafsiri hiyo huhitajiki kuwepo pale. Kitu kingine kilichowafanya wao waweze kufanyaje, waweze kufanya hivyo, kutunyima tupige kura, maana yake ilikuwa tu lengo la kutufanya sisi tuchukie kuishi katika yale mazingira, tuondoke.
Okay.
Lakini tunashukuru baada ya kupaza sauti zetu, hakuna kitu kilichoharibika, hakuna mtu aliyeumia. Tumeumia tu kisaikolojia, lakini hakuna mtu aliyeumizwa kwa kweli. Tumemaliza kwa amani, tunamshukuru Mungu ametujibu na tutashiriki kwenye uchaguzi, lakini hatujui nini baadaye kitakuja kujitokeza, kwa sababu hata na nyinyi mmesikia na mmeshuhudia, mnaona kwenye media kwamba ile GN namba 673 ambayo imetangazwa na Wizara ya TAMISEMI pale kufuta vijiji ndani ya tarafa ya Ngorongoro, naona kama wamesitisha, wametuahidi pale.
Na sasa pasina shaka baada ya matamko hayo kutolewa na Waziri Kabudi, pasina shaka alivyokuja na Lukuvi mkuu wa mkoa na viongozi wengine wakimwakilisha rais, pasina shaka ninyi kama wananchi mmelipokea vipi tamko hilo?
Kwa asilimia ndogo niseme, kwa asilimia ndogo tumepokea kichanya, yani tumepokea chanya kwa sababu tunaona at least wamejibu baadhi ya mambo ambayo tulikuwa tunalalamika nayo kuhusiana na kutengwa katika kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa na serikali kuu ile. Alafu swala lingine pia walikuwa wanatuwekea nani huu vikwazo kwa mambo ya kiuchumi uchumi sana, au kutengwa kutokana na kutopata huduma za kijamii. Naona ametujibu akasema huduma za jamii za kijamii zitarejeshwa, na pia kama kuna mambo madogo madogo, kwa mfano tunapataga shida nakuta wale watoto wanaosoma vioni hawana vitambulisho vya kura, hajafikia umri, mwingine anazuiliwa kupita getini au tu magari ya wenyeji, yani tunakuwa tunakaa kama yani sisi ni tumehamia pale, lakini wamesema wataondoa Mambo yote yatakaa vizuri, lakini hatujajua kama wanaondoa tu kwa muda huu ambao tutakuwa tunafanya uchaguzi au mpaka baada.
Na mara nyingi unasema kwamba ni kwa asilimia ndogo tu, si asilimia zote ambazo labda mlizitarajia. Ni kwa nini labda asilimia ndogo tu chache?
Ni kwa sababu tunasema walipofika sisi tulitarajia kwamba sisi kama wananchi tutapata nafasi ya kuwasilisha malalamiko yetu mbele yao, lakini kwa sababu walikuwa na haraka, sijui kama alikuwa na majukumu mengine mengi, alikuwa na maeneo mengine. Sisi kama direct wananchi hatukupata, japo kulikuwa na wawakilishi, mbunge alikuwepo, lakini tulikuwa tunataka tuwafikishie baadhi ya mambo pia ana kwa ana, lakini hatukupata nafasi. Na kwa nini pia anasema kwa asilimia ndogo? Ni kwa sababu bado hawajaanza kutekeleza na hatujui, kwa sababu hata aliposema hiyo namba 673 ambayo imetoa haraka na kufuta usajili wa vijiji, maana yake hawajasema kwamba wamefuta, wamesema wamesimamisha kwanza. Kwa hiyo huwezi jua kwamba baada ya uchaguzi kwamba atarudi tena nyuma kuanza tena kufuta vijiji au kuna chochote kitakachojitokeza. Ijapo sisi tulikuwa tunahitaji suluhisho la kudumu, kuishi kwa amani, uhifadhi uendelee, tuhifadhi ardhi yetu kwa ajili ya taifa zima na sisi pia.
Aha. Na baada ya kutolewa matamko hayo ama viongozi kuja na kujibu kile ambacho mlikuwa mnakilalamikia na kukipokea, ninyi kama wananchi wa eneo hilo, labda leo ama baada ya wao kuondoka, mmekutana na kujadili, labda kuna hatua yoyote mtaichukua endapo jambo lolote halitotendeka kama ambavyo imeahidiwa?
Baada ya majibu tuliyosikia kutoka kwa rais, kwa kweli hakuna mipango yote, siwezi nikazungumza wazi kwa sababu mimi sio mhusika. Kuna viongozi ambao wanatakiwa wazungumze endapo haya hayajatekelezwa nini kitafanyika. Lakini pia kipositively watu walitawanyika jana jioni, walienda manyumbani, maana wengine walikuwa wamewacha watoto, wazee ndio wameachwa, vijana wadogo wadogo. Kwa hiyo watu pia baada ya kupata majibu kama alipata moyo, wakarudi wakatawanyika, wakaenda manyumbani. Kwa hiyo mpaka saa 4 mpaka saa 5 saa 6 watu walikuwa wanasafiri kuelekea manyumbani kutawanyika. Kwa hiyo kuna kilichoendelea tena baada ya wale kufika tu, wale viongozi waliotumwa na rais, kwa kweli watu walitawanyika. Kwa hiyo kaona kama mambo yameishia pale, hatujaendelea tena na mambo mengi.
Okay, na kumalizia tu pasi na shaka hivyo basi unatuambia sisi wakazi ambao tuko mbali wa maeneo hayo kwamba shughuli sasa zimerejea na zinaendelea kama kawaida, wananchi wanaendelea na shughuli zao aidha za kuchunga na zingine kadha wa kadha.
Na shughuli zetu zinaendelea, lakini bado zile shughuli ambazo labda hiyo tume au hao viongozi waliambiwa kwamba waje watujibu kulingana na matakwa yetu, bado hatujaona utekelezaji. Sisi siwezi nikaongelea kwa sababu nitakuwa nimekudanganya. Sasa tusubiri kwanza tujiandikishe kwenye hilo daftari la kudumu la wapiga kura, tushiriki kwenye uchaguzi, tuone hizo huduma za kijamii zimerejeshwa, tuone hakuna vikwazo tunavyowekewa. Mtu akihitaji kuhama ahame tu kwa hiari. Hata ndugu yangu akihitaji kwenda kesho, mimi simzuii aende tu. Haya ndio mambo ambayo tunataka sasa tuyashuhudie kwanza, tuweze kusema kwamba kweli walichokizungumza haikuzungumzwa kisiasa, lakini wamezungumzwa na ikatekelezwa.
Asante sana kaka.
Na nashukuru kaka Robert. Karibu.